Is Yasinta, you can call me Staris. Yeah, today is another new day and this is my lifestyle. Mimi ni Yasinta, hii ni my lifestyle. Na leo ni siku nyingine tena ambayo penu nimependa kukutana na nyie na ninahitaji pia kuzungumza na Watanzania vijana wenzangu. Kama kawaida, Yasinta anapenda kuongea na vijana. Yasinta anapenda kuongea na watu wote na jamii nzima, watoto kwa wakubwa. Mimi ni kipenzi cha watu wote kiukweli, kuanzia mtoto mpaka mzee. Sasa tunataka tudili na vijana. Siku ya leo katika vitu vingi tutavyokuwa naviongelea, lakini siku ya leo nitadili na kitu kimoja pia kinaitwa fursa. Fursa. Mara nyingi fursa tumekuwa tukizichukulia katika nafasi tofauti, lakini fursa ni maisha yetu. Fursa ni maisha yetu, fursa ni vitu vingi. Lakini kabla sijaenda mbali, nataka watu kwanza tupate kujua fursa ni vitu gani. Fursa ni kitendo cha kutumia nafasi itakayokupa uchanya wa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa kupelekea thamani kiuchumi au kubadili hali moja mpaka nyingine ya maisha. Fursa ni kile kitu ambacho unaweza ukakitumia. Mazingira uliokuwepo nao unaweza ukayatumia kama fursa. Kile kilichokuzunguka kinaweza kuwa fursa. Kwa fursa ni kitu ambacho kinaweza kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine kwa kukupelekea thamani kiuchumi. Kwa fursa ni vile tulivyokuwepo navyo. Fursa hizi zimegawanyika. Kuna fursa za kijamii. I know you understand kwamba mambo ya community. Kuna fursa za kielimu, kuna fursa za kimazingira, kuna fursa za vipaji, kuna fursa za kimtandao na fursa za kibiashara. Katika mchangano huu mfupi wa fursa ni kitu gani na ina vitu gani? Before to go, before kuongea mambo mengi, lazima pia nikulete pia uweze kujua fursa za kijamii ni zipi. Katika fursa za kijamii ni kufanya vitu kwa wakati, kwa watu waliokuzunguka, mfano ushauri na kuwa na uwezo wa kutatua changamoto za kijamii. Mfano, tunakuja kuangalia matatizo au migogoro ile ya kifamilia, migogoro ya kimitaa, migogoro ya kijamii, migogoro ya maybe kutumia matumizi ya madawa ya kulevya, kwamba unaweza kuwa mwalimu mzuri na ukatafuta opportunity, ukaandika proposal nzuri kupitia masuala haya, na masuala haya yakakupatia sponsors, na sponsors wakakufanya ukatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na hatimaye fursa hii ikakupeleka hatua ambayo ni nzuri. Kwa fursa za kijamii ndizo aina hizo. Kwa hiyo fursa ni kitu cha kutumia. Fursa ni kitu cha kutumia. Fursa ni kitu ambacho kitakubadili kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunapokuja kwenye fursa za kielimu, watu wengi wanasema kwamba mimi nimesoma lakini sijapata ajira. Sasa kuna fursa za kielimu pia. Hizi ni fursa ambazo kwa kupitia elimu waweza ishi kuwa chachu kwenye mchango wa taifa. Mfano, elimu kuzalisha vipaumbele kwa vya kutosha kwa uendelezaji wa elimu yako kama mtaji wa maisha. Katika fursa hizi ni kutengeneza ajira kupitia elimu yako. Maybe umesomea udaktari. Sometimes people you can say kwamba sina mtaji, sina kitu chochote, lakini you can use your talent, make for people, kwamba wagonjwa wenye matatizo mengi sio lazima uwe na pesa, unaweza ukatengeneza hata the way you are na ukatibu watu, au elimu yako pia ukatengeneza shule zako kupitia hata YouTube, kupitia sehemu tofauti tofauti, na bado ukaingiza kipato. Kwa fursa za kielimu pia ni fursa ambazo za kuzingatia katika maisha yetu sisi vijana. Lakini fursa za kimazingira, hizi ni fursa ambazo zinahusiana na mzunguko wa pale tulipo. Mfano, kutumia mazingira tuliyokuwepo nayo kwa uzalishaji wa vyanzo vya maendeleo. Mfano, fursa za kilimo, fursa za ufugaji, fursa za ardhi, fursa za uvuvi. Kwa hiyo, kwa sababu unakuta mazingira tuliokuwepo nayo yanaweza kutufanya sisi tukatengeneza fursa.
Still unaweza ukaweka kupitia pale pale ulipo. Mfano tuseme mimi niko labda Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna fursa nyingi ambazo mimi naweza kuzitumia kutengeneza vitu tofauti tofauti katika maisha yangu. Sasa yale mazingira ambayo yalikuwepo nayo, aidha ni mazingira ambayo ni ya kibiashara, unaweza kutumia pale na kuja kwenye fursa nyingine, lakini ya mazingira yanagusa. Mfano unaweza ukafanya kitu chochote ambacho kinaweza kikakuzalishia kitu pasipo kutumia effort nyingi au pasipo kupata mawazo mengi au pasipo hata kupata support. Unaweza kwa tatizo, watu wengi hawapendi kuanzia kuangalia fursa walizokuwepo nazo from the beginning, yani kwamba eneo lilopo uanzishe fursa. Kwa it's better kuangalia opportunity, environment opportunity. Unaweza ukatumia fursa ya kupanda miti na ukatengeneza hata sehemu ya kuendeleza talent yako. Unaweza ukatumia fursa. Fursa is good, yani deal na mazingira kwa fursa. Mfano mtu uko, nikija kwenye mikoa yenye maziwa, unaweza ukatumia uvuvi. Kijana, unaweza ukavua. Unaona, so kwa sababu tunachagua kazi epo, mfano kazi za kiuvuvi, hizi za watu wa chini, no. Kesi unaweza ukasimamia hata miradi yako ukatengeneza boti zako ambazo zinaweza zikawa zinazalisha. Kwa fursa sio lazima ufanye wewe, na hata pia kufungulia wengine kupitia uwezo uliokuwepo nao. Lakini kilimo, tunaweza tukaamua kulima. Kulima sio lazima upande vitu ambavyo labda vitakukost. Unaweza ukapanda vitu hata kwa ajili ya future, hata miaka 2, maybe miti. Unaweza ukapanda mazao ambayo yanaweza kukupatia ile huna muda wa kupalilia palilia, mfano alizeti. Kwa you can use kwamba, na unaweza pia ukatumia fursa kupitia irrigation. So lazima usubirie mvua kwamba kilimo chako kikawa cha daily. Unaweza ukapanda maua ambayo ukapeleka hata mataifa mengine ambao wanahitaji. Kwa everything is possible. Opportunity is important to our life, so we have to focus in opportunity in order to be the place we supposed to be. Kwa watu tusio tunalialia. Mimi kabla ya kufika hapa au kuongelea kitu chochote, niliona ni fursa. Kwa ni moja ya fursa katika maisha yangu. So fursa ni kitu cha kutoa kipaumbele katika maisha yetu. Lakini kitu kikubwa sasa hiki najua hata wewe utakifurahia, hata wewe kijana, hata mimi mwenyewe nakifurahia, ni fursa ya kipaji. Talent, talanta, kipaji, uwezo ambao unakuwepo nao wa ziada ambao mwingine hana. The gift ambayo unayo mwingine hana. Kila mtu ana kipaji chake, lakini no one ambaye anajua kumonitor kipaji chake. Labda mtu ambaye amefocus na ameamua kusema kwamba hiki ni kipaji changu mimi nitakifia. Kwa hiyo monitoring ndio inakuwa ngumu, lakini fursa za vipaji na zenyewe tuziongelee. Hii ni miongoni mwa fursa ambazo kutumia kipaji chetu kama moja ya uchumi wa kimaendeleo binafsi. Hivyo ni vyema kutumia kipaji kwa maendeleo ya kiuchumi kama price. Price ni thamani, price maana yake thamani. Kwa hiyo watu wengi tuna vipaji, lakini namna ya kutangaza kipaji chetu kinahitaji ushawishi. Kipaji chochote ulichokuwepo nacho, hata kama ni biashara ya dagaa, biashara ya samaki, biashara ya nini, biashara ya kitu gani ndogo yoyote, kama hauna talent. Mfano niseme, mfano kwa Dar es Salaam mtu anauza pipi na anaishi, mtu anauza kahawa na anaishi, mtu anauza, yani that's the talent, kwamba mtu anatumia vipaji kwamba mimi najua kutengeneza kahawa nzuri na anateka watu wanao people. Hatujui kwamba sisi tunataka tuwe na majina makubwa baada ya kutengeneza. Kuna kutengeneza jina na kutengeneza pesa. Kwa hiyo sisi tunakimbilia kwanza kwenye kutengeneza majina baada ya kutengeneza pesa, kwamba kipaji chako kwanza ukikitengeneza kikawa kizuri, aidha wewe ni designer, wewe ni mtu wa fashion, ukitengeneza kipaji chako kwanza kikakuingizia pesa, unaweza ukakitafutia jina. Sio ukikitafutia jina kabla hujakitengeneza, huwezi ukafanikiwa, kwa sababu wewe unaanza kula matunda kabla ya kuanzia na seed, mbegu yenyewe, kwamba hujaona hata mizizi, hujaona kitu chochote. So kipaji ni kizuri, lakini katika kipaji jua kabisa hiki kipaji changu, je, nitatumia njia gani kinizalishie kwanza?
Mimi kwanza kinizalishie, alafu kisha nizalishie ndo kinitafutie jina. Yaani kipaji changu ndo kijitafute chenyewe. So fursa ni kitu cha muhimu sana katika maisha, lakini fursa zako zitengeneze kwanza, zikupe, sio zikuite. Unaona? Yaani zikupe kile unachokitaka. Kama nataka kitu fulani, fursa yangu inipe. Nataka kitu fulani, yani fursa ikupe. Unaona? So uihite kwamba ninakutaka, yani ikupe jina, alafu then fursa yako ikutengenezee brand, kwamba iwepo msingi wa kitu chako, kwamba kabla hujafikiria management kubwa ya kukumanage, kwamba tengeneza kwanza we mwenyewe namna ambayo management itakupokea, kwa sababu hata management ikikupokea hauna faida yoyote, it's nothing, you just wasting your time. Kwa hiyo fursa, tukitegemea zaidi misaada pasipo kutambua fursa tulizokuwepo nazo, pasipo kujua fursa ambazo tunazo. Ndio maana nimezidadavua tofauti tofauti fursa. Ila hii fursa ya kipaji, watu wengi wana challenge, watu wengi wana force kupata majina, lakini hawaforce, yani anakuwa na jina ila alimpi faida yoyote. So sometimes unatakiwa utengeneze kitu ambacho kitakupatia jina na kitakupatia faida, kwamba kinanipa faida afu kinanipa na jina. Good thing. So tutengeneze vitu kama hivyo katika maisha. Na fursa ni kile kitu tunachokipenda katika kipaji. Yaani kipaji ni kile ambacho tunakipenda na tunakipa kipaumbele na kipo. Yaani chenyewe hata ufanyaje, yani kipo tu naturally. So that is all about fursa. Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia katika maisha. Lazima tuwe na opportunity. Lazima tuchukulie opportunity. Ni kitu kikubwa sana. Opportunity ni kubwa. Lakini kuna fursa za kimtandao pia hapa. Siku ya leo nataka pia niongelee kitu hichi, kwa sababu bila kuongelea siku ya leo, pengine hii fursa watu wengi hawaitilii mkazo. Hizi ni fursa ambazo zinatumika kwa ajili ya maendeleo, hasa biashara, kupitia mitandao, vipaji, kupitia kila kitu kiwezekane kiuchumi. Kama moja ya fursa ambayo ikitumika vizuri, inaweza kukupa kile kinachokustahili kama maendeleo binafsi na taifa kwa ujumla. Mfano matangazo mbalimbali kupitia mitandao mbalimbali. Sasa hapa kuna mtu yuko Facebook, kuna mtu yuko Instagram, kuna mtu yuko YouTube, kuna mtu yupo Snapchat, kuna mtu yuko TikTok, kuna mtu yuko, yani every single day. Hata mimi naweza nikaamka pia tu nikaita mtandao wangu kozi, lakini wanaoleta wenyewe wanapata fursa, wenyewe wanatake opportunity, wenyewe wanapata hela, lakini wewe unatumia pale, wewe unawapatia hela, lakini na wewe unaweza ukatumia kwa fursa ile ile ambayo inakutangaza worldwide as no, yani as you understand nowadays everything it is a global, so we have to focus kwamba tuko katika global, kwamba lazima tuangalie mitandao zaidi kiundani, kwa sababu dunia sasa iko kimtandao. Analog systems zinaelekea kufa kabisa, na hata tufikirie miaka mingine inayokuja mbele itafikia hatua analog haitatumika. So tunapata opportunity especially ya Tanzania. Vijana wengi wanamiliki smartphone kubwa, lakini they just use you unuseless. Kwa sababu nikisema unuseless kwamba mtu unakuwa na smartphone lakini you don't have future with your smartphone. So unatakiwa uwe na kitu kizuri, lakini kile kitu kizuri huwe kwa beneficial. Chochote ulicho nacho, biashara, elimu, opportunity. Iya myself naweza hata pia kutumia opportunity hii ya kimtandao moja kwa moja nikapaza sauti yangu ambayo ni nzuri, ambayo inaelekea, ambayo ina mafundisho mpaka kufikia moja kwa moja president, even our president, our honorable. Kwa hiyo hata mheshimiwa wetu tunaweza tukampatia mambo yetu yanayokuwa yanatukusa, kwa sababu hawezi kuwa anajua vitu vyote, lakini kupitia mtandao ni rahisi zaidi hata kufikisha message yako katika dunia nzima kupitia watu wote. Lakini sisi kama vijana tusitumie kitu kama kile kama luxury au kupiga labda picha ambazo not good. Unaona vitu ambavyo vinakutengenezea baada ya miaka kadhaa tutakuwa watu wazima sasa.
Tutapata watoto wetu watakuja wataangalia, wataona vinakuwa ni sio vitu vizuri. So angalia kile kitu unachokifanya kama kijana, je, kinakupa impact gani kwa baadaye? Mimi napofanya kitu naangalia miaka 3 mbele, na wewe unapotakiwa kufanya kitu unatakiwa uangalie hata miaka 5 mbele, kwa sababu kitu unachokifanya leo pengine kitakupa faida baadaye, lakini kinaishi na kipo na kitaendelea. Motivator wengi hapa duniani walivifanya vitu vyao mapema, hata wakufikiria ile wenyewe waliwish kwamba kukifanya. So you have to do by using opportunity, kwamba hii mitandao, social networking ni sehemu nzuri ambayo kama kijana una kitu chako kizuri, hata talent yako ambayo ni good, you can use na ukatafuta namna. Sasa sisi tusiangalie masoko zaidi kwamba watu, hata sisi watu ambao unatangaza kwa watu waliokuwepo, hao ndio watakusupport, then maisha yanakuwa yanaendelea, kwamba biashara unaitangaza pote pote. Kwa tusilale, tusilale, tutumie vitu kama hivi ambavyo tuko navyo katika maisha yetu, ambavyo tuna uwezo navyo tuvifanye, ambavyo hatuna uwezo navyo sio lazima. Never force something which ambao una uwezo wa kumudu. Kwa nini? Fursa za kibiashara. Fursa za kibiashara hizi ni fursa ambazo kutumia biashara zetu sasa katika global wide, kwamba tuna deal na business lakini ni global. Kwa katika maisha yetu tunatakiwa tujue vitu hivyo, katika maisha yetu tunatakiwa tuthamini vitu hivyo, katika maisha yetu tunatakiwa tujue fursa ni kitu gani. Thank you. This is Yasinta. This is my lifestyle. Siku ya leo tutaishia hapo, lakini siku nyingine tena tutakuwepo mada nyingine, mara nyingine. Kila siku tutakuwa na vitu vipya, kila siku tutaongelea vitu vipya. Kijana wa Kitanzania, tusikate tamaa kama pale tunaona ndoto zetu zinashindwa kufikia, lakini tutafute namna ya kutengeneza ndoto zetu ziweze kufikia. Asante. This is Yasinta. Thank you. Ciao guys. Thank you.